Leo tuko ndani ya mjengo design fulani hivi mastori kibao pia hivi pembeni niko na Kuza, hayo tupo na mastori kibao kuhusu Vanessa Mdee, social media anazopitia pamoja na familia yake pia hivi na studio yule King Davo Voice Master. Huyu kama huja subscribe mwanangu, hebu subscribe design fulani hivyo, tembelea page yetu ya Instagram pale kwa Save Talent Media House, au tembelea page yangu pia Instagram King Davo Voice Master. Leo tuko na Kuza tuelezea story nzima kuhusu Vanessa Mdee, ama vipi? Kuza, mtu ambie social media anazopitia Vanessa Mdee.
E bana, mambo vipi? Hii ni Save Talent na mimi ni Kuza. Unaweza kunicheki kupitia Instagram kama Kuza_TZA. Sasa leo ndani ya Za Uvunguni kutokea hapa Save Talent nikiwa na King Davo, ninakuja kukudadavulia kuhusu maisha ya mwanadada mwanamuziki wa Tanzania Vanessa Mdee. Wengi vijana hasa wa kike kwa ujumla wanamtazama Vanessa Mdee kama role model wa maisha yao kutokana na umaarufu wake mkubwa aliopata kupitia muziki na maisha yake kwa ujumla, kwa kuwa mfano wa kuigwa katika jamii, hasa katika upande wa tabia iliyojengwa kwa kiasi kikubwa kwa kukuzwa katika familia inayojali malezi kwa misingi ya kidini. Lakini watu wengi hawajui mitihani mikubwa ambayo binti huyu wa Kitanzania ameipitia mpaka kufikia hapo alipo. Ukitazama historia ya maisha yake utaelewa kwamba kwa nini mwaka juzi binti huyu aliamua kuachana kabisa na masuala ya muziki na badala yake kuamua atule nyumbani na mchumba wake na kulea familia. Bwana King Davo amenihusisha katika stori hii na kuamua kunipa nafasi ya kuweza kuzungumzia maisha ya mwanadada huyu. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba hakikisha basi haukosi kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata dondoo mbalimbali kutokea hapa Za Uvunguni ya Save Talent. Jambo la kufanya tu ni usubscribe katika channel ya Save Talent Media. Historia ya Vanessa Mdee na wanafamilia. Vanessa Mdee amezaliwa tarehe 7 Juni mwaka 1988 akiwa ni mtoto wa sita katika familia ya watoto 8 kwenye familia ya marehemu mzee Sami Mdee. Kipindi mama yake Vanessa anaolewa na marehemu mzee Sami Mdee, tayari alikuwa amezaa na mwanaume mwingine mtoto mmoja anaitwa Adam. Lakini pia marehemu mzee Sami Mdee naye alikuwa tayari ana watoto wawili wa kike, Ana pamoja na Carol, ambao alikuwa amezaa na mwanamke mwingine. Kwa hiyo ukiacha watoto hawa ambao wazazi wao walikuwa tayari wamezaa nje ya ndoa yao, sasa kwa upande wa ndani ya ndoa, mzee Mdee na mkewe Bi Sofia walifanikiwa kupata watoto wanne ambao ni Godfrey, Nancy na Mtero pamoja na Vanessa Hau na Marianne na Mshale ambaye ni anatambulika kama MimiMarsTz kwa jina la kisanii. Sasa pia marehemu mzee Sami Mdee na mkewe waliadopt mtoto mmoja wa kike anaitwa Samantha. Sasa baba yake Vanessa Mdee alikuwa ni balozi na maisha yake ya nje na dadavua kama ifuatavyo. Kipindi cha Mwalimu Nyerere, marehemu mzee Sami Mdee aliteuliwa kuwa mhariri mkuu wa magazeti ya Daily News na Sunday News, na baadaye akapelekwa Radio Tanzania ambako nako alifanya kazi hiyo hiyo ya uhariri mkuu. Baada ya kufanya kazi nzuri huko Daily News na Radio Tanzania, Nyerere mwenyewe akamchukua na kumwajiri Ikulu akiwa kama katibu wake wa masuala ya habari na mawasiliano. Kipindi sasa baba Vanessa anafanya kazi kama katibu wa Nyerere, ndipo alikutana na Bi Sofia enzi za usichana wake. Bi Sofia alikuwa na mwanamitindo na mzee Mdee ndiye alikuwa anamsaidia kumpeleka chuo kusomea masuala ya uhasibu. Na baada ya Nyerere kuondoka madarakani, mzee Mdee alifanya kazi kama mwenyekiti wa bodi wa mawasiliano. Na mnamo mwaka 1989, ikiwa ni miezi michache tu baada ya Vanessa kuzaliwa, baba yake aliteuliwa na Rais Mwinyi kwenda kuwa balozi mdogo katika ubalozi wa Tanzania huko nchini Marekani. Kwa hivyo marehemu mzee Sami Mdee pamoja na mkewe na watoto wao wote wakahamia nchini Marekani katika jiji la New York huko ambako waliishi kwa takriban miaka 5. Sasa kuishi huku Marekani mwanzoni kumemsaidia Vanessa mpaka sasa anacharaza Kiingereza kizuri sana, maana ndio ilikuwa lugha yake ya kwanza kuijua akiwa mdogo. Baadaye baba yake akateuliwa tena na Rais Mwinyi aende kuikaimu nafasi ya balozi nchini Ufaransa, ambako huko Ufaransa Rais Mwinyi alikuwa amemhamishia balozi aliyekuwepo hapo, Balozi Christopher Liundi, kwenda nchini Ethiopia. Kwa hiyo familia ya kina Vanessa bana ikahama tena kutoka Marekani kwenda jijini Paris huko Ufaransa, ambako baba yake alifanya kama balozi mpya wa Tanzania kwa miaka hiyo.
Familia yao iliishi hapo Ufaransa karibia miaka 4, na hii pia ndio sababu kwa nini Vanessa Mdee V-Money mpaka sasa anaweza kuzungumza Kifaransa kwa ufasaha kabisa, kwa kuwa utotoni ameishi kwa muda mrefu jijini Paris huko Ufaransa, na pia amehudhuria mpaka shule huko Ufaransa. Familia yao sasa kurudi Tanzania. Mwishoni mwa miaka ya 90 serikali ilimrejesha baba yake nyumbani Tanzania kuja kuwa mkurugenzi wa kituo cha kimataifa cha mikutano AICC huko jijini Arusha, na hapo ndipo familia iliporejea nchini Tanzania. Lakini japokuwa mzee Mdee alirejeshwa kwenye jukumu hilo jipya ndani ya nchi, watoto wake waliendelea kusoma nje na hasa hasa nchini Kenya hapo. Na baada ya miaka kadhaa Vanessa Mdee alirejea nchini Tanzania na kuhudhuria masomo yake ya sekondari katika shule ya Arusha Modern High School iliyoko jijini Arusha. Na baada ya kumaliza elimu ya sekondari, baba yake akampeleka tena nchini Kenya kusomea sheria kwenye moja ya vyuo bora na vya gharama kubwa nchini humo, Catholic University of Eastern Africa. Mpaka hapa maisha ya Vanessa yalikuwa na raha sana na yenye furaha kubwa. Alikuwa amezunguka nchi kibao, amehudhuria masomo katika shule bora kabisa Afrika, Ulaya pamoja na Marekani. Kila kitu kilikuwa kinakwenda kwenye mstari mnyofu na kwa uzuri kabisa. Lakini kipindi hiki akiwa chuo kikuu ndipo ambapo pigo zito likatoa kwenye familia yao. Kifo cha baba yake Vanessa Mdee. Kuna siku baba yake Vanessa na mama yake waliamua kuwasafiri waende jijini Nairobi kumtembelea Vanessa huko chuoni, lakini safari yao hii hawakupanda ndege, badala yake walienda kwa gari yao wenyewe kutokea Arusha mpaka Nairobi. Walifika Nairobi salama kabisa, wakaonana na Vanessa, kisha wakakaa hapo Nairobi kwa siku nyingine kadhaa na kuamua kutembelea ndugu zao na marafiki mbalimbali ambao walikuwa wanaishi hapo. Hii ilikuwa ni mwaka 2007 mwezi wa 3. Siku ya tarehe 9 mwezi huo huo March, baba yake na mama yake walianza safari ya kurejea Tanzania kwa staili ile ile ya kurudi kwa gari yao wenyewe. Wakavuka mpaka na kuwasili salama Arusha mida ya jioni hivi. Sasa kutokana na uchovu wa safari, mama Vanessa akashindwa kupika chakula cha jioni na hivyo akaamua waende na mumeo kwenye moja ya hoteli hapo jijini Arusha kwa ajili ya kupata chakula cha jioni. Mama Vanessa mpaka leo hii anayekumbuka kwamba walipofika hotelini, kati ya vyakula ambavyo waliagiza kulikuwa na kuku pamoja na samaki. Baada ya kumaliza kula chakula, baba Vanessa akagundua kwamba kulikuwa kuna mwiba wa samaki umekwama kooni. Sio kwamba ulikuwa mwiba mkubwa kumfanya pengine ashinde kupumua au kuongea, la hasha. Ilikuwa ni kamwiba kadogo tu kwa kawaida. Kwa kawaida tunajua kwamba mwiba mdogo wa samaki ukikaa kooni huwa unateremka wenyewe baada ya masaa machache, na bila hata wewe mwenyewe kujua unashtukia tu haupo tena. Kwa hivyo baba Vanessa hakuhofu sana. Lakini mpaka usiku alikwenda kulala bado baba Vanessa alikuwa analalamika mfupa bado ulikuwa haujateremka na huko umekwama kooni. Kwa hivyo kulipokucha asubuhi wakaamua kwamba waende hospitali ili mfupa ukatolewe na daktari ili usije kumletea madhara kwa kukaa kooni muda mrefu. Sasa moja marafiki zake akamwambia baba Vanessa kwamba wiki hiyo hospitali ya KCMC kulikuwa na daktari specialist wa ENT, masikio, pua na koo, yuko hapo kwa wiki nzima akitoa huduma. Kwa hiyo baba Vanessa akaendesha gari yake mwenyewe kutoka Arusha mpaka Moshi hospitali ya KCMC kwa ajili ya kuonana na huyo daktari wa makoo. Sasa baba Vanessa akawasili KCMC na kuonana na daktari, na baada ya daktari kumkagua akamweleza kwamba itabidi aingize kifaa mdomoni kwa ajili ya kupanua njia ya koo ili aweze kutoa hako kamfupa. Na kwa kuwa hilo zoezi la kutumia hicho kifaa kutanua mdomo linaweza kumletea maumivu kidogo kwenye taya, basi ni vyema achomwe sindano ya ganzi. Jambo ambalo daktari alikuwa hafahamu ni kwamba mzee Mdee alikuwa na matatizo ya presha bana. Na kwa bahati mbaya nesi ambaye alikuja kumchoma mzee Mdee sindano ya ganzi hakumpima presha kama ambavyo inatakiwa kufanyika. Akamchoma ganzi moja kwa moja, kitendo ambacho kilisababisha presha ya marehemu mzee Mdee kuvurugika na kusababisha kupata mshtuko wa moyo ambao ulisababisha mzee afariki ndani ya dakika chache tu. Kifo cha baba Vanessa kilikuwa cha ghafla mno, sababu hakuwa anaumwa au labda mgonjwa mahututi. Alifika hospitalini akiendesha gari yake mwenyewe kwa tatizo dogo tu la usumbufu wa kimfupa ambacho kilikuwa kimenasa kooni, lakini badala yake sindano ya ganzi ikasababisha mshtuko wa moyo na kupelekea mauti kumfika.
Mzee Mdee alikuwa ni kila kitu kwenye familia yake, kwa hiyo kifo chake kilikuwa ni pigo baya kwa familia kiasi kwamba kilifanya familia ipitie kwenye kipindi kigumu mno na cha simanzi ambayo ilidumu kwa miaka mingi na pengine mpaka sasa hivi bado wako na maumivu ya msiba huu. Japokuwa familia nzima iliumizwa na huu msiba, lakini hakukuwa na watu ambao waliumia vibaya na msiba huu na kuwachanganya kama Mama Vanessa, Vanessa mwenyewe na dada yake Nancy na Mtero. Sasa kitendo cha kumpoteza mumewe kilimfanya Mama Vanessa azame mno kwenye dini kutafuta faraja kiasi kwamba mpaka sasa hivi amekuwa ni mhubiri mwenye cheo cha apostle na amebadili hata jina lake, siku hizi anaitwa Apostle Dorcas na sio tena Sofia Mdee. Naomba niishie kwa hapa kwa leo, lakini kesho utapata mwendelezo wa story kuhusu mwanamuziki Vanessa Mdee na maisha aliyopitia. King Davo the Voice Master, naomba nikurudishie kijiti.
Yeah, asante sana Kuza kwa stori nzuri kabisa, stori ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii pia kutoka kwa mwanamuziki wetu Vanessa Mdee. Kama ufahamu historia ya Vanessa Mdee, na hisi ndo hiyo hapo. Next week tunakuja kitu kipya pia, tunaendelea story ya season 2 kuhusu Vanessa Mdee pamoja yeye na familia yake, hata kimuziki pia kimasomo na kadhalika pia. Au hivi kama hujasubscribe mwanangu, embu subscribe kidesign fulani hivi ukiongozwa na King Davo Voice Master, msimuliaji wenu Kuza.